Hawana wala hawana. Simba.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, karibuni kama kawaida kwenye show yetu pendwa ya SimbaShow, ambapo leo tuko ndani ya kijiji ya Meru, yani mji na mtaa na kaunti ya Meru, na tupo na shekh wetu hapa, Sheikh Abdurrauf, ambaye atatukaribisha ndani ya mji wao huu, na zaidi pia ni kwetu, ndio tulikozaliwa huko Sheikh.
Mashaallah.
Mashaallah. Kwa hiyo tutapata kujua mbili tatu, vipi dawa ndani ya Meru na Uislamu uko vipi na uko katika marhala gani. Kwa hiyo Sheikh wangu, leo tupo na maswali ambao Waislamu walioko duniani wangependa kutaka kuyajua. Kwanza kabisa tumfahamu Sheikh Abdurrauf ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Kwa majina naitwa Ustadh Abdurrauf ibnu Sheikh almarhum Sheikh Abdi Hassan. Katika taaluma yangu kwa sasa mimi ni mwalimu wa madrasa na ni dai.
Naam.
Katika taaluma yangu nilisomea Qur'ani Malindi, nikasomea ibtidai na mutawasit Darul Ulum Likoni, nimesomea thanawi Pakistan, Karachi Jamiatu Abubakar Alislamia, na nimesomea chuo kikuu Islamabad Pakistan International Islamic University, na ni mwalimu kwa muda wa miaka 23 pamoja na dawa,
Mashallah. Mashallah. Naam. Mashallah. Naam, tukiuliza
na pia ni mzaliwa wa mwaka 1968. Kwa hivyo nina umri wa miaka 53.
Mashallah. Mashallah, barakallahu fik. Huyo ndo shekhu wetu. Umepata kusikia tukizungumzia masharifu, ndo tuseme ni masharifu wetu, maulama, madai ambao waliopo ndani ya jiji hili la Meru. Naam ustaz, tukiendelea zaidi katika masuala yetu, tunauliza vipi dawa ndani ya Meru imefanikiwa kufikia wapi?
Ukweli hali ya dawa katika Meru si nzuri na mazingara ni magumu sana, kwa sababu tukiangalia kwa jumla, jambo la kwanza tukiangalia, je, ni makundi gani ya dawa yanapatikana au ni association gani za kidawa ambao kwamba zimefikia, ama ni afradi gani ambao kwamba wanashughulika na dawa hapa, tunakuta ukweli kwamba hali ya dawa iko taabani, na kundi ambao kwamba linaonekana ambao kwamba linajitokeza zaidi ni kundi la tabligh, wakati ambao kwamba pia hali ya kundi ya tabligh pia si ati iko na nguvu vile, ni afradi wachache ambao kwamba wanang'ang'ana.
Naam. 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 Sahih. Sahih. Naam.
Tukitoka hapo tukiangalia tena hali ya kidawa ni watu binafsi, kama vile mfano mimi ni mmoja ambao kwamba nimeng'ang'ana sana na dawa katika mji huu wetu wa Meru.
Sahih.
Kabla ya hapo babangu marhum Sheikh Abdi Hassan, na kabla hapo pia kuna Sheikh Lemti Adam Bashir.
Sahih. Naam.
La baada yao na pia walipokuwa sisi tukiwa vijana na walimu tuliweza kung'ang'ana.
Naam.
Niliweza kukua na durus msikiti wa mjini kwa muda ya zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Naam. Sahih. Mashaallah.
Na vile vile mimi sikuwa ni mkazi wa hapa, japokuwa ni mzaliwa wa hapa na ni mwenyeji wa hapa, lakini nimekuwa niko katika kazi za kidawa nje na Meru.
Sahih.
Kwa hivyo hapa mimi nimerudi mwaka wa 2019, na baada ya kurudi ni pia nimejaribu kuweka mikakati ya kuweka mawaidha msikitini mara kwa mara, na vile vile kuleta fikra ya kuunda kundi la dawa katika msikiti ili tupate kuzungukia ndugu wetu wale ambao kwamba wanaswali manyumbani na wale ambao kwamba hawaswali, na pia hali ya mazingira ya Kiislamu vile ilivyo.
Mashaallah. Sahih. Naam. Sahih. Naam. Naam.
Kwa hivyo alhamdulillah, baada ya muda mrefu nikileta fikra ikawa haina waungaji mkono, najikuta niko peke yangu, lakini alhamdulillah kwa muda mfupi ambao kwamba umepita tuliweza kuunda dawa yetu katika msikiti wetu Masjidi Salama, ambao kwamba ni msikiti huko Salama hapa katika Meru Town, na nikaweza kuhusisha maratibu wote wa msikiti, kila mmoja ajihisi bila, hakuna membership, ukiwa ratibu wewe ni member.
Naam. Mashaallah. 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 Sahih.
Na tukaanza alhamdulillah, tumeweka siku za mawaidha mbili tatu kwa siku. Vile vile tumeweka kila Jumapili aidha tutatembelea baadhi afrad Au tutatembelea mageto ambayo kwamba tuko nayo ya vijana, au tutatembelea msikiti ulioko jirani.
Naam. Naam.
Pamoja na hivyo, hali ya dawa ni ngumu kwa sababu watu hawana interest ya dawa na wengi wao hawataki.
Naam.
Kwa hivyo hata hayo mawaidha unafanya kutoa kama ni kilazima lazima, kuwafata watu ni kilazima lazima, kwa maana katika wengi chini ya watu 10 ndio ambao kwamba wako tayari kusikiza dawa. Kwa hivyo mazingara ya dawa hayo ndio nilionayo.
Mashallah.
Mategemeo yetu zaidi ni kutegemea labda wale watoto wako madrasani wanajifundisha dawa moja mbili pale, na pengine imamu wa msikiti mahali yuko hawezi angalau kutoa waadhi mara kwa mara.
Naam. Naam.
Lakini tukisema kwa jumla, hali yetu ya dawa iko dhaifu na pia ni wachache ambao kwamba wanaifikiria.
Naam. Mashallah. Na population ya Uislamu ndani ya Meru ni wingi au?
Population ndani ya Meru tunasema kwa saa hii tunaweza fika 10,000 katika Meru kwa jumla.
Na tunavyofahamu Sheikh wangu, ndani ya Meru ukizungumzia mairungi ndio inapotokea. Yaani dunia mzima nikisema, au tuseme Kenya mzima, sehemu ambayo miraa inazalishwa sana ni Meru. Je, katika kuwaondoa Waislamu katika hii swala ya mairungi na nini, mmefikia wapi? Au ndani ya Meru ukishafika mairungi inakuwa halal? Atuje, hebu tusaidie katika hilo, maana wengi wanatatanishwa na hilo. Maana wengine ukiwauliza mairungi, unaambia mairungi si haram bana, ni miti kama miti mingine. Wengi katika majuhala wanazungumza katika kauli hiyo, sijui unasemaje Sheikh wangu?
Naam, shukran kwa swali hilo, na ningependelea kabla sijagusa swali hilo, kuna swali pia ambao linaambatana na nililozungumza, challenges ya kidawa katika Meru.
Naam. Sahihi.
Challenges ya dawa katika Meru, jambo la kwanza tulisema bana, kwanza watu hawana murali wa kusikiza dawa. Ukienda kutoa mawaidha dakika 5 tu 10, unaona watu ndio hawa wanatoroka msikitini, unabakia na watu wawili tatu, pengine wale wanajua maana yake ama wale wanakuheshimu wanashindwa kutoka, lakini wengi wao watatoka.
Sahihi.
Ukifata pia watu huko katika nje katika dawa, ni uwafate kiurafiki na kwa hikma ya hali ya juu sana, ili wahisi wewe ni mmoja wao.
Naam. Sahihi.
Lakini ukija kama vile mgeni, kama vile wanakuja wanakundi wa tablighi, wanakutoroka, wakikuona wanakutoroka na hawako tayari kusikiza dawa.
Naam. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo inabidi utumie hikma ya hali ya juu sana, uende kirafiki sana.
Naam.
Pamoja na hivyo, kwa sababu ya nafasi za dawa zimekuwa ngumu, imekuwa sasa tuote mahali kuna mazishi ndio nafasi tunaweza kuweka dawa yetu pale ndani, au siku ya Ijumaa, kwa maana lazima watu watakuja ndani ya msikiti, hawana budi.
Naam. Naam.
Itabidi sasa hapo utumie ile fursa na ujipange vizuri sana, ili yale mawaidha yako yawe ndio darsa zingekuwa zikipatikana msikitini, kwa sababu watu hawana wakati wa kusikiza darsa. Inabidi sasa uipangie ile khutba ya Jumaa iwe ndio kama darsa. Ndio maana yake mimi huchukua, nikishachukua maudhui moja ufuatilia moja mpaka mwisho, angalau watu wao wanajifundisha hatua baada nyingine, na baada ya kumaliza topiki kama ile, iwe mtu angalau ana kumbukumbu 50% juu ya maudhuu ambao kwamba yalizungumzwa.
Naam. Fahamu. Iliyozungumzwa.
Kwa hivyo mara nyingi maudhui yetu chukua hata miezi miwili hata mitatu, kwa maana tukianzia alifu tutaifuatilia mpaka ya.
Mashaallah. Mashaallah.
Tukirudi katika swala la mairungi, mairungi hapa Meru huwa wanachukulia tu ni kama mboga, kama vile mboga zingine kama vile mtu hula sukuma wiki akapikiwa kabichi ama akapikiwa mboga zetu hizi za kienyeji, wanachukulia tu.
Sahihi. Sahihi. Naam. Naam.
Sasa mara nyingi anakuambia bana ustadhi, bana mairungi haya si ni mboga?
Astaghfirullah.
Na ukweli
Naam.
mimi niliwahi kutoa darsa Ramadhani nzima, kuanzia Ramadhani mwanzo mpaka Ramadhani mwisho.
Sahihi. Naam.
Kila siku ya Jumapili nilikuwa nikiongea kwa muda wa lisali moja, na nikaweza kuzungumzia kirefu sana masala ya uraibu, madawa ya kulevya. Tulizungumzia ndani, tulianza na sigara, tukaingilia tumbaku, tukaingilia madawa ya kulevya kama sindano za kujidunga, tukaingilia marungi, yote tukaweza kuzungumza.
Naam. Naam.
Na ukweli Ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana watu kwa mara ya kwanza kusikia kwamba mairungi ni haramu, sigara ni haramu, tumbaku ni haramu, na kila chenye kulevya ni haramu. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramu.
Haram
Ma askara qaliluhu ma askara kathiruhu faqaliluhu haram.
wakathiru.
Tuliweza kueleza mambo kama hayo kwa muda mrefu sana. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Tuliweza kueleza na kutoa mifano mingi daraja tofauti tofauti, na mwisho tukawaambia famanittaqa minashubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi. Ikawa bora hata ule mwenye shaka ni bora atoke katika kutumia vitu kama hiyo.
Sahih.
Ukweli, kwa sababu vijana wengi wakati huo miaka 15 iliyopita, si kama sasa, vijana walikuwa na morali na dawa ambao kwamba ni erika langu na jili inayofuatia chini yangu na jini inayofuatia, hizo tatu zilikuwa zinanisikiza sana, na wakati huo nilikuwa nikipata muda wa kutosha.
Naam. Naam.
Baadaye nikakuwa muda wangu kazini ni mwingi, nyumbani ni mchache, ikakuwa mawasili yangu na vijana ikakuwa muda umekuwa mfupi. Kwa hivyo niliporudi nimepigwa na butwaa sana, kwa sababu hali ilivyokuwa wakati ule wa mbele sivyo ilivyo sasa.
Naam.
Watu hawako tayari. Wakati huo walikuwa wakinipembeleza, nikitaka kuongea nusu saa wananiambia ongea saa nzima au masaa mawili, dhuhuri mpaka asri.
Zidisha.
Ramadhani wananilazimisha lazima tukae ndani ya msikiti. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Kwa hivyo vile vijana walikuwa wananiamini na kunisikiza na kuona kila ninachowaambia kitatoka katika Qur'ani na hadithi na ushahidi na maelezo na maelezo ya wanazuoni, walikuwa wakinikubali sana. Mwisho waliniambia ustadh, baada ya hizo durus kuisha, ambao kwamba walinifata kirafiki na kuniambia ustadh, tumesikia wewe ni mtu wa kwanza hapa Meru kusema kwamba miraa ni haramu, sigara ni haramu, sigara ni haramu, na tunakuamini. Lakini kwa sababu ibilisi wetu aishazoea miraa, ukituona tukila miraa usione kwamba hatukufahamu. Hata wale wanakunywa pombe wanajua ni haramu. Kwa hivyo sisi miraa tutakula mazoea, lakini tushasikia umetuambia ni haramu.
Sahih. Subhanalladhi sakhara lana hadha.
Nafikiri mpaka hapo swali la marungi takuwa nimeshalijibu. Ni fatwa ya kwanza ambayo kwamba walisikia kutoka kwangu hapa na wakaikubali, isipokuwa kuwacha ikakuwa ni ngumu sana.
Mashaallah. Mtihani. Mtihani. Kwa kuwa ishawaingia katika damu zao.
Na pia kwa sababu mashehe zetu wenyewe walikuwa wakila na wajawahi kusema ni haramu, sasa ikakuwa ni mtihani
Hadha huwa. Hadha huwa. Hapo ndo kwenye mtihani, kwa sababu mtu ambaye yuko katika dawa akijinasibisha na vitu kama hizo ni vigumu kusema ni haramu. Kama shekha ambaye ni mlevi, hawezi, ni ngumu sana azungumzie masala ya kilevi.
juu ya ulevi.
Kwa hiyo shekh wangu, hiyo ni challenge kubwa sana ambayo ipo ndani ya Meru, na Allah awawafikishie na awawezeshe na awape nguvu, na insha Allah, kwa kuwa mafiraun pia walisikia na adhabu ya Allah iliwafikia walipokosa kusikia.
Amin. Naam, amin. Naam. Naam.
Allah awawafikishe, awawezeshe muweze kusonga mbele na kufikisha dawa kwa wengi, na hususan kama shekh wangu mmoja anavyosema, hawa watoto wanaokua, hawa ambao ni wadogo, yani kwa sasa umri mdogo, ambao wako shule bado na wanasoma madrasa, hawa ndio wakushikiliwa na hawa ndio wakubadilika. Ni vigumu sana kumtoa mtu katika miraa kwa sababu ashazoea, lakini hawa wanaokuja biidhnillah, Sheikh wetu kila siku Sheikh Abu Najma anapenda kutuambia madrasa kule, kila wakati anakuja na dawa ya watoto, anasema hawa watoto ndio mabadiliko ya mji, ndio mabadiliko ya community, kwa sababu tukiwashikilia hawa na kuanza kuwaonesha mapema kwamba hizi ni haram na hizi hazifai kutumika, basi hawa ndio watakuja kuokoa huu mji. Naam ustadh, tukimalizia katika masuala yetu, katika challenge umetutajia challenges dawa, watu masikio wamefumba, mashekhe wengi wameukwepa sehemu hizi.
Naam.
Matarajio ni gani kwa sasa na challenges zote?
na dua zote tunazoomba Allah aweze kubadilisha mji wetu huu. Je, matarajio yenyu ni yapi?
Ukweli ni kwamba ingawaje hali ni ngumu sana, lakini dini inatufundisha na Qur'ani, wala taqnatu min rahmatillah. Kwa hivyo kwa wale wachache ambao kwamba ni 1, 2, 3,
Naam.
tukisema kwa jumla hawatazidi 10, lakini ni kwamba mikakati iendelee, fikra tuzidi kupatiana, na kama hivi alhamdulillah, kama tulivyosema, tulianzisha kikundi chetu ambao kwamba tulikiita Jamaatu Da'wa Masjidi Salama, Jamaatu Da'wa Masjidi Salama.
Sahihi. Naam. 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 Mashaallah.
Na ingawa bado wale ambao kwamba ndio wafuasi wetu wa da'wa bado tunataka wazoee zaidi ili iende ikiwaingia zaidi, lakini alhamdulillah tunaona kwa muda mchache ambao kwamba tumeanza shughuli hii, kati ya miezi miwili mitatu, tunaona alhamdulillah kuna wazee walikuwa washazoea kuswali manyumbani kabisa, labda Jumaa mpaka Jumaa ndio waje msikitini.
Naam. Naam.
Tunaona alhamdulillah 1, 2, 3 na zaidi hapo washaanza kurudi msikitini. Kuna watu tulikuwa tunawaona kabisa ambao kwamba halikuwako kabisa, wamesahau mambo ya sala, lakini kuwatembelea kwa hikma na kuongea na wao alhamdulillah tunaona mwelekeo, wameanza pia alhamdulillah wengine kuwa khamsu salawat.
Naam. Mashaallah.
Vile vile vijana wetu walikuwa wameshatoroka sana misikitini, tunaona alhamdulillah baadhi yao wameanza kurudi misikitini.
Mashaallah.
Vile vile saa hii pia ajabu ni kwamba watoto pia wanatoroka, wanakosekana msikitini kabisa.
La ilaha illa.
Tunajaribu hata kuwatishia madrasa, kuwapatia punishment, lakini unakuta kidogo tu ukilegeza, kama hujawafuatilia kwa nguvu na kuwachukulia adhabu, unakuta kwamba wanafunzi kama wale aweza pita wiki hujawaona msikitini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakaa tunawafuatilia. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba insha Allah tunaomba Mwenyezi Mungu hii juhudi kidogo ambao kwamba tunaifanya hapa kwetu, wengine na wao pia saa hii tuko na ile fikra kwamba kila msikiti ikiwa ratibu yuko pale ndani na imamu, wasione kwamba wameswali wamemaliza, la, lakini baada ya kuswali wajua na majukumu juu ya familia yao, juu ya jamii yao, juu ya mji wao na juu ya Waislamu hapa Meru.
Allah. Naam. Naam. Sahihi. Naam.
Kwa hivyo hali ni ngumu, lakini tunasema ikiwa 1, 2, 3 tumeanza kuona matunda, ina maana matarajio yetu ni kwamba hiyo idadi itaenda ikizidi insha Allah, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie pia nguvu ya kupatikana maduat.
Naam. Naam.
Ajabu ni kwamba tumekaa Mombasa, tumekaa Lamu, tumekaa Nairobi, tumekaa Namanga, lakini katika Meru hakuna muasasa hata moja wa Kiislamu, hakuna association hata moja.
Naam. Naam.
Hizi za kidawa ziko leo Nairobi, Mombasa, Mandera, wapi, Garissa.
Naam.
Meru tangu mimi kuzaliwa hakuna mpaka imeingia mpaka leo. Hata sisi kama duat tunapata shida kwa sababu hakuna association hata moja unaenda ikupatie support.
Naam. Sahihi.
Tunaishi hivyo tu kutegemea Mwenyezi Mungu, kutawakala ala Allah, kujua ni kazi ya Mwenyezi Mungu na kustahimili. La ingekuwa ni kazi ya binadamu nafikiri ingelikuwa tumeshatoroka pia. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu alete katika miasasat ambao kwamba inaendesha hapa tu Isiolo, pengine wanapatikana, lakini ajabu sijui ni kwa sababu ya miraa, hakuna association hata moja ishawaingia hapa.
La ilaha illa Allah. Naam. Hata moja.
Tuko na local association moja ni Meru Muslim Association ambayo inasimamia Jamia Mosque ambao kwamba iko na ndugu zetu Wahindi.
Naam. Naam.
Ya pili ni Meru Muslim Community Association ambao ndio inamiliki hii eneo ambao kwamba tuko ndani.
Naam. Naam.
Ilikuwa shule ikafanywa madrasa, ikafanywa primary, ilikuwa ni madrasa ikafanywa primary school, ikakuwa secondary school. Kesi sasa iko kotini miaka 20. Hakuna matunda ya hiyo association kabisa.
Sahihi.
Kwa hivyo tungeomba association za Kiislamu zisiseme wale ni minority, hata minority pia wana haki. Na hao minority pia Waislamu katika hapa Meru Town tunawaita ni majority, kwa sababu huwezi linganisha na mashambani.
Kweli.
Kama kunapatikana Waislamu karibu 500,000 hapa, 5,000 hapa Meru Town, hiyo ni idadi kubwa. Tuna misikiti 6 hapa, tuna community za Waislamu Mjini, Majengo, Salama, Maweni, wapi, hizi zote ni community ambazo zina idadi kubwa ya Waislamu, lakini watu wanakuambia huko ni minority.
Sahihi. Sahihi.
Kila mtu anataka Mombasa majority, Northeastern majority, Nairobi kwa maana ni capital city, ndio watu wote wanakimbilia wapi? Kule. Huku naye nani ataangalia?
La ilaha illallah. La ilaha. Naam, ndugu zangu Waislamu, tumepata kumsikia Sheikh wetu Sheikh Abdul Rauf, na tunaongea na nyinyi, tunazungumza na nyinyi Waislamu ambao wengi wenyu mnatutizama. Sheikh ameweza kuzungumzia challenges ambazo zinapatikana ndani ya Meru na challenges ambazo mimi ni mzaliwa na ni mwenyeji wa Meru County, lakini mengi sikupata kuyajua Sheikh. Mengi umenifungulia masikio na mengi tumeyasikia, na nakuahidi Sheikh wangu, maneno uliyozungumza leo nitayafikisha kwa wengi ambao mimi nafahamiana na wao na wengi wanaotizama.
Insha Allah.
Sheikh Abdurrauf yupo hapa, ukitaka kuwasiliana naye yupo hapa, namba zake tumeandika katika skrini yenu. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya Meru County Waislamu wapo, na hawa ambao unasema ni kidogo, hao wapo tayari. Sheikh yupo hapa, wasiliana naye, tuungane kwa pamoja. Associations mingi munasikia, wengi munasikia, SUPKEM na vikundi vikubwa vikubwa ambavyo vinasimamia Uislamu Kenya, tunawaomba dawa ndani ya Meru. Mimi ninavyojua Sheikh wangu, mimi nilikuwa najua kwamba dawa Meru iko high, iko juu sana, na kila nikiulizwa nasema Meru Muslim ipo.
Chini sana,
Yani mimi kauli yangu yote nakuwaga Meru Muslim ipo.
miaka 20 kwenye koti,
La ilaha.
miaka 20 kotini.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi na awawezeshe mashekhe wetu hawa, awalipe katika kila khairi wanaoifanya.
Amin.
Na ndugu zangu upande huu wa Meru tupo kidogo, na sote tunahitaji neema ya Allah, na neema ya Allah haiwezi kushuka kwa kumuasi.
Bila shaka.
Neema ya Allah haiwezi shuka kwa kudharau. Na katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wameamini ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun.
Wajilat ayatu zadatum imana yatawakkalun.
Wale ambao wameamini ni wale ambao wakisikia maneno ya Allah, wakisikia Allah anatajwa, nyoyo zao zinaingia hofu, na wanaposomewa aya za Allah zadatuhum imana, Sheikh, imani yao inazidi.
Naam.
Kwa hiyo Allah atujalie sote tuwe katika waumini, atujalie wote tuweze kupata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Na ustadh, tukimalizia nasaha fupi kwa wakazi wa Meru na kwa Waislamu kwa ujumla.
Kwa hakika nasaha ambayo kwamba ipo moyoni mwangu naitoa ndani ya moyo kutokamana na hali za Waislamu kwa jumla zilivyo, kuanzia vijijini, mjini, mpaka tuseme Kenya yetu mzima, na ikizidi ni ulimwengu mzima.
Sahihi.
Tuko katika asru zaman, tuko akhiru zaman, wakati ambao kwamba dini inaenda ikididimia, imani zinaenda zikiwa chini,
Naam.
mambo ya kusali ya dini yanaenda yakipigwa teke, yakionekana ni upuzi, yakionekana ni superstition.
Naam.
Ulimwengu ukachukua nafasi kubwa sana kati ya vijana wetu, sio kama vile nyuma tulikuwa tukiona vijana wetu tunawajenga kidini, tunawajenga kimaadili ya dini, lakini hivi sasa ukiangalia vile ulimwengu unaenda katika wakati wa digital, vile unavyokwenda na vijana wanavyopelekwa na mambo ya media, mambo ya internet, mambo ya masimu, unakuta ndio inafanya hata vijana wetu saa hii kwamba dini na maadili ya kidini sio vile ambapo kwamba yalikuwa yakichukuliwa.
Naam. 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 Sahihi.
Kwa hivyo kutokamana na hali ambayo kwamba tuko nayo hivi sasa, ni kusema tung'ang'ane sana, hasa kuangalia ajiali hizi ambao kwamba ziko sasa, kuanzia youth kurudi watoto kurudi nyuma, hatujui miaka 15 20 inayokuja hali ya dini itakuwa inakuwa namna gani.
Sahihi.
Kwa hivyo halahala kama vile Ibrahim alikuwa akiuliza wanawe, ya baniya ma taabuduna min ba'di, na akifuatilia. Kwa hivyo hivi sasa ni wakati wa kufikiria sana vijana wetu, tutajaribu kuongoza namna gani, kuwatunza namna gani, kuwanasihi namna gani, ili wasitekwe na ulimwengu. Hiwe baadaye hata hii dini ya Kiislamu inaonekana tu kama dini zingine. Mtu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ashamaliza. Hakuna cha kuswali, hakuna cha kufunga, hakuna cha maadili. Watoto wetu waende uchi, wake zetu waende uchi, wakisema ni ulimwengu wa kisasa. Kwa hivyo tuko katika wakati mzito sana ambao kwamba ndio Mtume alikuwa anatabiri, anasema yule ambaye kwamba atakuwa ameshika dini itakuwa ni sawa na yule ambaye kwamba ameshika kaa la moto mkononi. Kwa hivyo hala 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 imani yetu, hala hala dini yetu, hala hala vijana wetu, hala hala mujtamaa wetu, tung'ang'ane kabisa ili tupia tuondoe dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mahali ambao kwamba Waislamu wana nafasi ya kuungana mkono. Kwa mfano mi naona kuna njia nyepesi sana ya kushika vijana wetu hapa kidawa, lakini sina support.
Naam.
Dawa ya maneno peke yake haitoshi, lakini ingelikuwa kuna njia kidogo muasasasi kama hizo, na waita vijana na wapatia mawaidha siku mbili tatu, kijana mmoja labda wamemsaidia akafungua hata kama kibanda cha kazi, mfano wa maneno, mmoja amechukuliwa amepelekwa hata kama ni training hizi za jua kali nini, wataona maustadhi si maneno tupu wanatuambia, watakuwa karibu na sisi na watakuwa wanaona wanafaidika kupitia hiyo dawa.
Kweli. Naam. Naam. Sahihi. Sahihi.
Lakini siku hizi saa ingine unaambiwa Wakristo pale pale, hapa mbele yangu kuna shule ya kanisa inaitwa KAG hapa, watoto ngapi wa Kiislamu wako pale?
Naam.
Ukiwaambia mama zao anasema nyinyi Waislamu mnaongeaga na mdomo, mnatusaidia na nini? Pale watoto wanapewa vitabu, pale watoto wanapewa uniform. Watoto wangapi? Hata madrasa yetu wametoroka, wanaenda Sunday school badili ya kuja madrasa, kwa sababu wanasaidiwa na vitabu, wanasaidiwa na uniform, wanasaidiwa na kitu kidogo.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Ile pale KAG iangalie, ndio ile, ndio hii hapa KAG.
Sahihi.
Hata ikiwezekana uimulike na hiyo nini yako waone. Lakini sasa inakuwa sisi Waislamu inakuwa tu njooni katika dini, lakini hawaoni hii dawa ilimsaidia moja kati ya vijana wote ambao kwamba wanakaa mageto hawana namna.
Naam.
Angalau tumeshikana na muasasati za Kiislamu, tutafutie vijana wawili tu tuwapeleke jua kali. Vijana wawili tu wale waswalina hapa, tuwasaidie na wafungue kibanda tu cha kuuza matunda.
Naam.
Wataona kweli dawa iko na faida dunia wala akhira.
Kuna faida. Sahihi.
Lakini sasa mtu ana stress zake, anakaa na bangi pale, hajala hajanywa, utaenda mwambia nini?
Hakuna.
Sasa shida ni kwamba hatupati support. Ilibaki ni ile wazungu wanasema one man's army. Wewe uko uwanjani peke yako unapigana na maadui na hauna msaada wowote.
Naam. Msaada wote wala support. Naam, ndugu zangu Waislamu, tumepata kusikia maneno ya Sheikh na ni maneno ya kuhuzunisha, na ni maneno ya kuhuzunisha zaidi. Tunaomba Waislamu pale popote pale mlipo, sauti hii iwafikie, maneno haya iwafikie, kauli hii na kaida aliyoitoa Sheikh wangu hapa iwafikie, kwamba sasa ni wakati wa kuamka, na zaidi ya Uislamu hakuna tunakoelekea, zaidi ya kuishikilia dini na zaidi ya kuipa support dawa hakuna tunapoelekea. Tunaomba ndugu zangu Waislamu, sauti hii iweze kuwafikia kwa ukamilifu zaidi. Kama tulivyoeleza mwanzo, tupo na Sheikh wetu Abdurrauf ambayo ndio Sheikh mkuu wa eneo hili la Masjid Salam. Hatuna mengi ya kueleza zaidi ya kuwaambia. Kama haujasikia, naomba rudisha nyuma ili upate kusikia, maana Sheikh ameyazungumza yote. Tupo ndani ya Meru. Baada ya haya machache na haya mengi ambayo Sheikh amezungumza, tunawaomba ushirikiano, na Sheikh anaomba support zaidi katika kueneza dawa na katika kufungua mambawa ya dawa ndani ya Meru. Shukran Sheikh kwa kutupa maneno haya na kwa kukubali kwa muda wako kufika katika eneo hili. Barakallahu fikum. Allah akujaze kila la khair bana.
Amin.
Dawa nimeona bana imekuwa ni
Mtihani, mtihani.
si tunasema Nairobi tunafanya dawa, dawa inahitajika pande hii.
Dawa hapa ni mtihani. Dawa ni mtihani hapa.
Kwa hiyo Allah awafikishe Sheikh.
Amin. Hata sisi tunashukuru sana kwa kutukaribisha, kwa kuja.
Shukran. Naam.
Ni wajibu wetu kushirikiana na watu kama nyinyi ambao kwamba pia mnashughulika kidawa, mkija usiku mchana, tuko pamoja kushirikiana na nyinyi na tunafurahia insha Allah.
Naam.
Na nikifungia ni kusema kama hapa ninawaambia, niliingia kwenye mtihani. Mimi nilikuwa mudir wa Al-Furqan Training Institute ambao kwamba ni secondary school ya Kiislamu na secular, lakini baada ya kupiga moyo konde na kurudi nyumbani kusema acha ning'ang'ane hapa, la wallahi si imani ya Mwenyezi Mungu na hii kazi ya Mwenyezi Mungu, ingelikuwa tushatoroka tukaenda Mombasa kutafuta makazi makubwa makubwa, mishahara mikubwa mikubwa.
Sahih. Naam.
Tangu nirudi hapa watu 10 ndio wanashikilia madrasa na ndio wanatulipa kutoka mifuko yao, na hao watu 10 wenyewe hali yake hali yangu, mtu labda apata 7,000 atoe 2 ama atoe 1.5, mwingine labda anapata mshahara mkubwa ni 10,000 atoe 1 atoe 2. Kwa hivyo hii ndio hali msikiti tulionao hapa. Ushasikia wapi graduate mzima? Mimi niko na honors degree ya Islamic na Social Studies, nimesoma kwa Kiarabu na Kiingereza. Tumesoma na kina Lidhome wakifanya masters, mimi nafanya honors degree. Tumesoma na kina Salim Barahian wakifanya masters, nafanya. Leo mimi ndio nimekuwa mwadhini ya msikiti, msikiti hauna mwadhini. Leo imekuwa mfunguaji msikiti asubuhi ni mimi, msikiti hauna mwangalizi. Lakini utafanya nini? Na ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sahih. Allah tuwezeshe.
Kwa hivyo ni ung'ang'ane tu. Kwa hivyo mimi ni imam, mimi ni mudaris, mimi ni mwadhini, mimi ni mfunguaji msikiti. Mpaka unajiuliza, je, wale wenzetu mahali wako Mandera na Mombasa, unaweza kuona mtu ambaye anaitwa kule shekhe mwanachuoni amekuja mpaka kuwa ndio mwenye kuadhini na kufungua msikiti. Lakini kazi ya Mwenyezi Mungu tufanye nini? Ukiwaambia kamati wanakuambia hatuna uwezo wa kuajiri mwadhini.
Muadhin. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo hii ndio ahwali tulionao, lakini nahnu nahtasibu ila Allah, ajruna ila Allah. Mwajiri wa kazi ya dawa ni Mwenyezi Mungu, hawa wengine ni wadhamini na wasaidizi.
Naam. Sahih.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Nashhadu.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam.
Mwenyezi Mungu amjazi kijana chetu Abduli kheri na nyinyi awajali kheri kule mlipo, na tunaomba tutembeleeni Meru japo kuwa kwa dawa tu, dawa tu, ujumbe, hayo mengine ni ikiwezekana.
Amin, amin. Amin. Sahih. Inshallah.
Shukran lakum wa barakallahu fikum.
Barakallahu fikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Kijana ukaadhini, sitaadhini ukiwa hapa.
Hawana wala hawana, hawana wala hawana, wasioswali hawana, pepo ya Mola